Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi kwa kukosa ile tunda la upole yameingia mafarakano. Wameleta mafarakano kwenye ndoa, wameleta mafarakano kwenye kazi, wameleta mafarakano kwenye taasisi mbalimbali kwa kukosekana tunda la upole. Mtu mpole ni mtu mwenye kujishusha. Sema amina. Bora wakati mwingine wakuone ni mjinga. Sema amen. Wakuone ni mjinga, kwa sababu upole una faida kubwa kuliko ukachukua maamuzi ya kwanza kushindana na watu. Mwisho wa siku kwanza itakuondolea Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa utulivu, anapenda amani. Sema amina. Na ukiwa na Roho Mtakatifu lazima utakuwa na upole. Hautakuwa mgombanishi, hautakuwa mtu wa kugombana na watu. Ndio maana ni mwiko sisi wa Kristo kugombana na watu. Na kwa nini tunagombana? Mpagani anakujia juu na wewe unamjia juu, lazima mmojawapo ajishushe. Sema amina. Wewe ambaye umeokoka lazima uonyeshe hali ya tofauti kwamba mimi na huyu ni tofauti. Maana yake hapa ni vita vinaendelea. Kwa hiyo bora wewe nyamaze, kwa sababu kwa kinywa chako unaweza ukamkosea Mungu. Tunaelewana kanisa? Wako Wakristo huko nje, huko majumbani kwao wanagombana na majirani, wanagombana na wapangaji wenzao, hawasalimiani, wananuniana, wanatamkiana maneno mabaya, wanajibizana maneno mabovu ambayo hayastahili, ambayo hata Mungu hakubaliani nayo. Sasa tunakuwa tunamhubiri nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa tunamhubiri nani? Injili huwa tunaihubiri kwa maneno na kwa matendo. Sema amina. Sasa ona majirani zako hamsalimiani, mnarusiana vijembe, mnatamkiana, mnafumbiana mafumbo, hamwendi sawa. Sasa kuna nini hapo tunachokifanya? Tunamtangaza Kristo ama tunamtangaza Shetani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata huko kazini kwako unaishije na watu? Yesu alisema iweni na busara, iweni watu wapole kama hua na kuwa na busara kama nyoka. Sema amina. Nyoka huwa hajionyeshi mara kwa mara. Nyoka huwa ni kiumbe ambaye anapenda kujificha ficha, anapenda kujitenga na wanyama wengine. Sema amina. Kwa hiyo Mungu alitufananisha tuwe wapole kama hua. Tunamjua njiwa namna alivyo mpole, ni mtaratibu. Hata Roho Mtakatifu amefananishwa na hua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu mwenyewe ni mpole. Sema amina. Sasa tunapoanza kuonyesha dalili zingine, dalili za kuonekana kabisa kwamba sisi ni watu wa mataifa, manake katika ufalme wa Mungu tunamwaibisha Kristo. Haleluya. Mwingine anaweza tu akakutega, anataka kuangalia, anataka kupima imani, akutikise. Anaweza kukuletea tu kwazo la namna yoyote. Anataka tu akuangalie wewe umeokoka ama unaigiza. Lakini unakuta anashangaa, anaanza kukuona una furaha, hasira. Kifuani mwako kumejaa ghadhabu. Unaanza kuropoka na vitu ambavyo havipo. Sisi watu wa Mungu hatuendi hivyo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani sisi hata mtu atuchokoze, hata mtu atufanyeje, yaani sisi tunatakiwa tuwe ni watu wa kujishusha. Haleluya. Ukishaanza kutaka kulipa kisasi, lazima utamkosea Mungu katika kinywa chako, na lazima hasira itaingia ndani ya moyo wako. Na hasira ikishaingia, tayari umeshampa adui nafasi. Na adui akipata nafasi ataingia huko ndani, ataua kila kitu. Sema amina. Hautaweza kuomba. Unashangaa unamtafakari yule mtu kila siku, unamwazia, unamwazia, unatamani mpaka ukamloge, unatamani, unaingia mpaka kwenye maombi ya kusema Mungu muue kabisa huyu, Mungu msababishie huyu apate ajali kabisa afe. Unaomba maombi katika hasira. Sema amina. Ni binadamu yule, unamwombea maombi ya kufa. Hivi uko sawa kweli? Eh? Jina la Bwana libarikiwe. Wako wapendwa kabisa wanaishi hayo maisha.
Yaani wao wameokoka hapa ndani, lakini wakienda huko na majirani zao havieleweki. Hapana amani. Mungu anasema kaeni kwa amani na watu wote. Sema amina. Amesema watu wote ni wenye dhambi, ni watu wa namna gani? Amesema kaeni kwa amani na watu wote. Sasa ikiwa wewe utakuwa humuonyeshi Kristo kwa watu, manake ufalme wa Mungu ndani yako utakuwa haupo. Sema amina. Maandiko yanasema watu hawawashi taa na kuificha chini ya uvungu, ila wanawasha taa kuiweka juu ili uangaze wote waliomo ndani. Sema amina. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba sisi wa Kristo ufalme wetu ambao ni wa Mungu umekaa ndani yetu huwa haujifichi. Sema amina. Nuru ya Kristo ikiwa ndani yako huwa haijifichi. Maneno yako yanakuwa na ladha. Sema amen. Kuna mahali anasema maneno yenu yawe yamekolea, yani yawe ni maneno mazuri yenye kumpa neema kila atakayeyasikia. Sasa wewe unatamka nini? Unaongea nini? Watu wanapokusikiliza wanaona nini? Kuna ladha gani wanaionja kwenye kinywa chako? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, unaishije na watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alishtakiwa mashtaka mengi sana. Hakuwahi kwenda si kwa nani akashtaki. Hakuwahi kwenda serikalini apeleke mashtaka. Bado alikamatwa akawa anawindwa kila sehemu, kila eneo alipoenda akawa anawindwa. Hakuwahi kwenda kutoa rufaa, hakuwahi kwenda kushtaki popote. Kesi zake alimwachia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini leo watu wanahangaika? Hawana uhakika na Mungu kwamba anaweza akawatetea, kwamba Mungu anaweza akahukumu kesi zao. Hawana uhakika. Kwa wanakuta wanakuwa ni watu wa kwanza kuhangaika. Wanaanza kulipa rushwa huko, wanatoa rushwa kisa tu kesi zao ziende vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tungejua Mungu ndiye mfalme wa wafalme na yeye ndiye hakimu. Mahakimu wote unaowaona hapa duniani, Mungu yuko juu yao. Sema amina. Na Mungu ndiye anayejua haki ya nani na kosa ni la nani. Mungu ndiye anayejua. Ndio maana huwezi ukapeleka kesi yako kule mahakamani na bado ukapelekwa ndani. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe umepeleka mashtaka alafu bado kesi ikakugeukia, bado kesi ikakushinda, ukajikuta umeingizwa jela. Kwa sababu gani? Umetumia akili yako. Bwana asifiwe sana. Umetumia ufahamu wako. Mungu umemweka pembeni, umesema katika hili nitatumia akili. Akili zako zitakupoteza. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tumekuwa kama yani kanisa halieleweki na wapagani hawaeleweki, kwa sababu wote ni ngoma tu. Hakuna mwenye ladha ya Mungu ndani yake. Yaani tumekuwa kama wote tunafanana. Sema Mungu tusaidie. Sema tena Mungu tusaidie. Efeso 4, Efeso 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wa Efeso 4 1 hadi 2. Efeso 4 1 hadi 2, Biblia inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama unavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Haleluya. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa ni Mtume Paulo alikuwa anawaambia Waefeso, anasema mwenende, imewapasa kuenenda kama inavyoustahili wito wenu, wala msienende kama watu ambao hawajaitwa. Kumbuka wewe umeitwa kutoka mahali na kuja mahali. Sema amina. Yaani Yesu amekuita kutoka dhambini, amekuleta katika imani. Kwa hiyo lengo la kukuleta huku kwenye imani, maana yake anataka uwe mtu tofauti. Bwana asifiwe. Anataka aone utofauti wa kule ulikokuwa na huku uliko maisha ya sasa, aone kuna utofauti ndani yako. Haleluya. Sio zamani ulikuwa na maasira, mpaka leo maasira bado yapo ndani. Utakuwa uendi sawa na wito ulioitiwa na Yesu. Haleluya. Ulikuwa si na wivu na bado umeokoka, bado na wivu. Utakuwa uko sawa kweli? Bwana asifiwe sana. Kuna wivu mzuri na kuna wivu mbaya. Kama una wivu wa kutamani kuwa kama fulani, unatamani uwe unaimba kama fulani, huo ni wivu mzuri. Sema amina. Yaani unatamani, humchukii yule mtu, ili unatamani uwe kama yeye, unatamani ufikie viwango vyake. Huo ni wivu mzuri. Sema amina. Lakini kuna wivu ule mbaya. Ukimwona mwenzako amefanya kitu kizuri unachukia, unakwazika ndani, unatamani si umfanyeje. Huo ni wivu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema tuenende kama inavyostahili wito wetu. Maana yake tulivyokuwa kule gizani tuwe tofauti na huku kwenye nuru tuwe tofauti. Muulize jirani yako, wewe unafanya hivyo? Hapa hatusalishi. Bwana asifiwe sana. Tunafundishana na kuelekezana na kuonyana ili tukae kwenye njia. Mpole anaonewa, yani ni mtu fulani hivi kama yani ni mzembe mzembe fulani, kama zezeta zezeta. Hapana, sio upole huo. Sema amina. Unaweza ukawa mpole na bado ukawa una misimamo, ukawa uko vizuri. Sema amina. Kwa hiyo upole unaashiria tabia njema, tabia nzuri iliyoko ndani ya mtu. Ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mvumilivu na ukawa mtu mpole, manake wewe utakuwa ni mtu mwenye tabia njema. Sema amina. Ukiwa mtu wa kuchukulia wengine, manake ndani yako kuna tabia iliyo njema. Hata pia katika uongozi wanatakiwa watu kama hao. Sema amina. Watu wapole, watu wavumilivu. Kumbuka Yesu alikuwa ndo kiongozi wa wokovu wetu. Yeye alikuwa mvumilivu. Sema amina. Alivumilia mateso mengi sana kwa ajili yetu. Alivumilia shida, maneno magumu. Watu walimsema kwamba yeye ni pepo, watu walimsema kwamba anatumia nguvu za giza. Kila mmoja kaongea la kwake, na isitoshe wakaishia kumuua kabisa. Alivumilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa tabia kama hizi, hata serikali pia inawatafuta watu kama hao. Sema amina. Hata ndani ya kanisa kiongozi anatakiwa mtu awe mtu wa namna hiyo. Ukisha kuwa kiongozi unaongoza watu mbalimbali. Sema amina. Unaongoza, kila mtu ana tabia yake. Kila mtu ana tabia yake. Kila mtu ana kabila yake. Kila mtu ana malezi yake. Sema amina. Kila mtu amelelewa kivyake. Mwingine amelelewa vizuri na mwingine hajalelewa vizuri. Mwingine amelelewa na wazazi wake na mwingine amelelewa na mabibi wachawi huko. Mwingine amelelewa na mabibi wachoyo. Haleluya kanisa. Ameambukizwa vitu vibaya ndani yake. Lakini unapokoka Yesu hivyo vyote anavibadilisha. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa hajaamua kuingia, hizi asili bado anaendelea kuwa nazo. Sema amina. Nakuwa mchoyo, nakuwa na wivu, nakuwa ni mtu mwenye husuda, hataki wengine wafanikiwe, alafu unasema umeokoka. Umeokoka nini? Huo si uchawi eh? Bwana asifiwe. Si uchawi huo. Mchawi ila kuloge anaanza kwanza kuwa na wivu. Sema amina. Anaanza kuwa na wivu, yule amenunua gari, amejenga. Hivyo hivyo wivu, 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 mwisho wa Unakuwa sio wivu tena, unakuwa ni uchawi. Sema amina. Ukishampa ibilisi nafasi ya kuwa na wivu, utaambukizwa na maroho ya uchawi, utaishia kumloga kabisa mtu. Chanzo cha ushirikina nini? Ni wivu. Sema amina. Ni wivu. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Sisi tulio wana wa Mungu, sisi tulio wapendwa, tukimwona mwenzetu amepiga hatua tunafurahi. Sema amina. Na tunamwombea Mungu mfanikishe zaidi ya hapo. Hatuanze kuweka magenge, oh, na anajifanya sio na hapana, hatutakiwi kuwa hivyo. Sema amina. Na ukimwona mwenzako anashuka, inatakiwa mchukulie, umuombee Mungu msimamishe yule, Mungu mfanye yule awe imara. Sema amina. Wana wa Mungu ndio tunatakiwa tuishi hivyo. Sasa kama hapa tunaoneana wivu, tukiingia kwa Mungu itakuwa. Mungu atusaidie kanisa. Tumuishi Kristo. Tusiende kama tu watu wasio na mipango, wasiojua wanakwenda, wasiojua wanachokifanya. Bwana asifiwe sana. Unapokaa kama hivi kwenye ibada, ujue unachokifanya. Ujue kabisa nimekuja hapa nafanya moja mbili tatu kwa ajili ya Mungu. Sema amina. Tusienende kwa mazoea. Mazoea ni mabaya sana. Mwisho wa siku utamuona Mungu kama anko wako. Yaani ukishaingiza hali ya mazoea, yaani utamzoea Mungu, utazoea madhabahu ya Mungu, utazoea kila kitu. Utajikuta utembei tena kwa hofu ya Mungu ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yanakuingia vizuri. Kwa hiyo lazima tusifurahishe shetani. Yaani shetani inatakiwa tumkwaze kila siku. Sema amina. Usije ukamfurahisha. Ukimfurahisha shetani ujue kabisa Roho Mtakatifu unamhuzunisha. Haleluya. Na ukimhuzunisha shetani ujue kabisa huko Roho Mtakatifu unamfurahisha. Kwa hiyo tumfurahishe Roho Mtakatifu kwa kufanya yale tuliyoitiwa. Kwanza wewe, maandiko yanasema huo mwili wako sio mali yako. Sema amina. Ndio maana umenunuliwa, ndio maana umetolewa thamani, ndio maana Yesu ametoa damu yake kukununua wewe. Ukishanunuliwa, manake wewe natakiwa tabia na mwenendo wako na maisha yako yaendane na aliyekununua. Sema amina. Kama zamani watu walikuwa wananunua watu kwa ajili ya utumwa, wakawe watumwa. Hata ilikuwa mtu akidaiwa, huyu anayedai anakuja anachukua watoto wake, wanaenda kutumikia mpaka kiasi cha lile deni kiishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwa watumwa. Zamani walikuwa wananunuliwa. Kwa hiyo mtu alipokuwa akinunua mtumwa, maana yake alitaka huyu mtumwa afanye kila kitu atakachoelekezwa na bwana wake. Bwana asifiwe sana. Na sisi Yesu tunamwita ni Bwana kwa sababu ametununua. Sisi ni watumwa wake. Sema amina. Sasa kama ni watumwa wake, je, tunafanya anayotuagiza? Ikiwa hatufanyi, manake sisi ni watumwa waovu. Haleluya. Yeye alisema jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Amen. Ni mpole halafu ni mnyenyekevu wa moyo. Sio kwamba Yesu alikuwa ni zoba, hapana, alikuwa ni mpole, alikuwa hana muda wa kujibizana na watu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika silaha moja ya kumshinda shetani ni kunyamaza. Sema amina. Shetani anaweza akaingia tu ndani ya mtu akaanza kukusemesha vitu vya ajabu ajabu, akaanza kukutamkia vitu vya ajabu ajabu. Anataka tu ujibu alafu apate nafasi. Sema amina. Ndio maana inatakiwa tuchunge sana vinywa vyetu. Amina. Utunze sana kinywa chako, hasa katika hali ya mafarakano. Jitahidi sana hata kwenye ndoa. Ikiwa wewe umeokoka, mume wako hajaokoka, jifunze sana kuwa mtii na mnyenyekevu. Sema amina. Kuwa mpole. Ukianza kupanikiana naye, unaona paniki, unapaniki, mwisho wa siku ni ngumi. Amen.
Sababu gani? Umechochea hasira baada ya kuizima. Badala uizime wewe umechochea. Bwana asifiwe sana. Ni sana moto, umekuta moto ni mdogo na waka kidogo, alafu ukaenda ukamwaga petroli pale. Kitakachotokea nini? Haleluya. Umekuta nyumba inaungua, bado chukue maji ukamwage, umechukua petroli ukamwagia pale, si ndio moto utakuwa mkubwa? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukikuta katika hali ya mafarakano, hakikisha wewe unakuwa mpole, onekana mjinga ila una akili nyingi. Sema amina. Wewe jione kabisa mimi nina akili nyingi, ila najifanya tu ili hapa lipite. Jionyeshe tu mjinga, kwani shida iko wapi? Mfurahishe Mungu kuliko wanadamu. Sema amina. Na kuna marafiki wengine wabaya sana. Wakikuona umetendewa kitu fulani alafu umenyamaza, wanaanza kukushauri. Yaani wewe mjinga kabisa. Mfuate. Mwendee polisi huyu. Mwendee wapi? Wanaanza kukuchochea. Kuwa makini sana na hao watu. Sema amina. Kuwa nao makini. Ndio maana sisi tunachaguaga marafiki. Bwana asifiwe sana. Sio kwa kuwa unafanya kazi wapi kwenye kampuni fulani basi watu wa hiyo kampuni wote ni marafiki zako. Haiko hivyo. Haleluya. Ukienda kwenye kampuni humo humo kuna makahaba, humo humo kuna watu wa kila tabia. Wapo. Sio kwa kuwa ni kampuni moja basi au kwa kuwa mnasoma wote basi ndio rafiki yako. Hapana, hakuna hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Lazima uangalie. Tumesoma hapo kwenye Waefeso anasema ubatizo mmoja, imani mmoja, tulifundishwa mafundisho aina moja, kila kitu ni kimoja. Sema amina. Ukikaa na mtu wa namna hii na wewe utaambukizwa, yaani mtakuwa mnachocheana moto wa kuendelea mbele. Ukiwa unakaa na giza si muda na wewe utakuwa giza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira tunayoshinda, mazingira tunayokaa, tujitahidi kumhifadhi Roho Mtakatifu. Sije ukamfukuza. Amen. Lakini pia Roho Mtakatifu nani, tabia ya upole humwezesha mtu kuvumilia mateso na lawama isiyo ya haki. Amina. Ukiwa na tabia ya upole inakusababishia uwe mvumilivu. Anaweza mtu akakutukana bonge la tusi ambalo kabla hujaokoka ulikuwa na uwezo wa kupiga ngumi na kumpiga kabisa mtu, kumuumiza kabisa. Na wakati mwingine unakuta mtu mwenyewe anayetumika ni kadogo sana, unaweza yani hata kama usemu kiendeki mwili unakipiga, lakini kwa kuwa tu una unyenyekevu ndani yako unaamua uvumilie. Sema amina. Haleluya kanisa. Unamwona mtu kabisa hana msuri, hana nini, unaweza kabisa kumkunja kunja, lakini kwa sababu ya tabia ya upole Mungu anakupa uvumilivu. Sema amina. Kwambia achana naye. Achana naye. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hiyo tabia ya upole inatusaidia kuvumilia, lakini pia inatuwezesha kusamehe na kuachilia kabisa. Haleluya. Tabia ya upole ukiwa nayo inakusaidia kusamehe watu makosa yao na kuachilia na kuwasahau. Kolosai 3:12 hadi 13. Kolosai 3:12 hadi 13. Biblia inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema kwa kuwa tumekuwa ni wateule. Yaani Mungu ametuteua katika kabila yako, sio ya Kinyakyusa, sio kabila gani. Mungu amekuona wewe akakuchagua. Sema amina. Akakuteua ili uwe mteule wake katika ufalme wake. Anasema jivikeni moyo wa rehema. Manake moyo wa kusamehe. Anasema na utu wema na unyenyekevu na upole na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama wateule watakatifu wapendwao na Mungu, Tujivike moyo wa rehema, kusamehe watu wengine makosa yao. Unajua usipomsamehe mtu maana yake utaendelea kumwazia. Amen. Uwe kwenye maombi utaingia naye, uende kwenye ibada utaenda naye. Sema amina. Ndio maana mtu mwingine unakuta muda wote yani amenuna. Yaani kuna watu wengine yani kutabasamu kwao ni sumu. Bwana asifiwe sana. Yaani mkuta anatabasamu, yaani muda wote amekunja sura, anajizeesha mapema. Haleluya. Unapokuwa mtu muda wote unakunja kunja sura, hapa ndita zitakuja muda sio mrefu. Hii sura itaanza kukunja maana. Sema amina. Utaanza kuitwa bibi au babu sasa hivi. Lakini maandiko yanasema moyo uliochangamka ni dawa. Sema amina. Na moyo unaochangamka ni moyo uliosamehe, ni moyo usio na uchungu. Sema amina. Sasa umejaza uchungu uko ndani, umewabeba watu, unafikiri utachangamka hapo? Yaani yule alinifanya kile na kile na kile, unamtafakari mpaka unamuotea kwenye ndoto, mpaka kila unamuota. Haleluya. Sema Mungu tusaidie sana. Kwa hiyo anasema kama wateule wapendwao na Mungu tujivike moyo wa rehema. Sema amina. Ikiwa mtu ana sababu ya kumlaumu mwenzake, yaani una sababu kabisa na akakukosea kabisa, anasema kama Bwana alivyowasamehe na nyie msameheane hivyo hivyo. Yesu anatusamehe kila siku. Sema amina. Yesu ambebi mtu. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya upole. Yaani ukiona unasamehe ujue wewe una tabia ya upole. Tunda la upole liko ndani yako. Sema amina. Kama hauna, utabeba watu mundani miaka 5, miaka 6. Ndio maana watu wengi hawabadiliki kiroho kwa sababu ya vitu kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Tito 3 mstari wa 2. Au tuanzie wa kwanza. Anasema wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Haleluya. Huyu ni Mtume Paulo anamwagiza Tito kwamba wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Hebu sema kwa kila kazi njema. Sema tena kwa kila kazi njema. Hajasema kwa kila kitu. Amen. Amesema tunyenyekee kwa watu wenye mamlaka na wenye uwezo kwa kila kazi njema. Sio kila kitu sawa, kila kitu sawa, pana. Manake mabaya lazima tukatae. Sema amina. Kama kina Danieli walisema sisi hatuabudu, waliona hilo limevuka mipaka ya kimungu. Sema amina. Wakalikataa. Lakini mengine walikuwa wanafanya mfalme aliyokuwa anaagiza, lakini walipoona amevuka mipaka wakasema sisi hatufanyi. Sema amina. Kwa maana hiyo ni kwamba tuwanyenyekee hao wenye uwezo na wenye mamlaka, viongozi wetu, kwa kila kazi njema. Ukiona kazi mbaya au vitu vibaya, achana nao. Amen. Utakuwa huna lawama mbele za Mungu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tusome. Anasema mtu mpole hadai kulipiza kisasi, bali anamwachia Mungu mambo yake. Amen. Petro wa kwanza 2:20 hadi 23. Petro wa kwanza 2:20 hadi 23. Biblia inasema, kwa maana ni sifa gani kustahili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso? Huu ndio wema hasa mbele za Mungu, kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha Matukano. Alipoteswa hakurudisha hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Haleluya. Petro wa kwanza 2:20 hadi 23. Anasema ni sifa gani tunayopata tutendapo mabaya na kupigwa makofi, na kustahimili pale tunapotenda mema na kuuziwa na kuchukizwa. Anasema hasa huo ndio wema mbele za Mungu. Amina. Yaani Mkristo ukipigwa kofi, hilo kofi liwe ni kwa ajili ya wema. Sema amina. Sio kwa ajili ya ubaya. Ukipigwa kwa sababu umetenda mema, anasema huo ndio wema hasa mbele za Mungu. Haleluya. Lakini ukipigwa kwa sababu umetukana, ukipigwa kwa sababu si umefanya nini, hiyo ni aibu. Tumeelewana kanisa? Anasema Kristo na yeye alinyenyekea akatuachia kielelezo tufuate nyayo zake. Kwa hiyo Kristo ndiye mtangulizi katika imani yetu. Amina. Tusipoendana naye tunaenda njia pana. Bwana asifiwe. Hiyo haipingiki. Yaani usipoenda na Kristo wewe umechagua njia nyingine. Yeye hakurudisha matukano, hakuogofya kwamba mimi ni Mungu, kwani mnanikamata? Hakuogofya, alikuwa kimya. Haleluya. Ona watumishi wa leo wakitishiwa tu na serikali anavyopayuka kwenye mitandao. Mtamjua Mungu wangu, sio mtafanya nini na nini, sio nini na nini, anaanza kuwaogofya. We nyamaza, pigana rohoni. Sema amina. Kama wewe mjanja, ingia tu rohoni, wanyamazie. Sasa sio uanze kupayuka payuka kwenye mitandao. Sio mtafanya nini, mtamtambua Mungu wangu ni nani. Tena unaongea kwa hasira, Mungu yupo hapo. Kama mwisho wa siku unakamatwa mwenyewe unamalizwa. Kinywa chako jifunze kuwa mtu mpole. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumeelewa eh? Kwa hiyo kabadilike kuanzia leo. Amina. Kama kuna mtu anakuuziuzi, wewe usimchukulie, yani usimweke ndani ya moyo wako. Muone tu, mchukulie tu ni mtu mwenye udhaifu huo. Bwana asifiwe sana. Wala usimchukulie kwamba ni mtu fulani mbaya, hapana. Muone tu ni roho iliyoko ndani yake. Kwa hiyo wewe piga rohoni. Bwana asifiwe sana. Takume maliza kazi, tusimame tumshukuru Mungu.